Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sibtin Abdul Muttalib Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa badri tamam wa misbahi dhalam wa miftahu daru salam Muhammadin alayhi salawatullahi wa salam, amma ba'd. Ndugu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, ndugu zetu katika Adam, tuko hapa kwa sababu ya kumuita Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika shida na matatizo tuliyokuwa nayo, ili tupate usalama, usalama ambao utatuweka huru mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbora katika mtu mwenye akili ni yule ambaye anajua kwamba matatizo yake anayokuwa na uwezo wa kuyaondosha moja kwa moja ni Allah. Na mimi nataka wewe uamini kwamba Allah ndio mwenye uwezo wa kuondoa shida zako. Kulisindikiza hilo ni pale ambapo unatakiwa ujue kuamka kwako aliyokuamsha ni Allah, kula kwako riziki yako anayekupa ni Allah, hata kujitambua kwako aliyofanya ujitambue hivyo ni Allah. Tumswalieni Mtume Muhammad. Nachukua nafasi hii ya dakika 5 nami nisiondoke hivi hivi, isipokuwa nikupeni neno moja kwa ajili ya Allah. Tulikuwa tumefungua dua ili kumwandalia ndugu yetu Sheikh Abubakar Matasi, ndio mwenye hadhara yake siku ya leo. Sisi ni kama wachombezaji tu, tumechombeza katika kufungua dua. Mwenyezi Mungu ajalie katika vinywa vilivyoongoza dua na mpaka mwisho wa dua iwe ni sababu tupate rehema za Allah. Tusemeni amin. Tusemeni amin. Ndugu zangu, mimi nimesimama na mambo mawili nataka nikuambieni ninyi, kwa sababu kuwapata tena watu kama ninyi wakati mwingine inakuwa shughuli. Na nikiangalia hapa naona kuna akina mama wengi kuliko akina baba. Naona kuna akina mama wengi kuliko akina baba. Naomba chukueni ujumbe huu, ufanyieni kazi, waambieni na waume zenu nao wafanyie kazi, tukapate rehema mbele za Allah. Tusemeni insha Allah. Siku moja Mtume alikaa na masahaba zake kama hivi, na kisha akayazungumza maneno machache. Maneno yenyewe aliwaambia, sab'atu yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu. Na kuambieni nyinyi masahaba zangu, fikisheni ujumbe na kwa wenzenu kwamba ni watu wa aina saba tu siku ya kiyama ndio watapata ruksa ya kufunikwa na kivuli, kivuli ambacho watafunikwa watu kwa amri ya Allah. Na watu saba hao Mtume akawataja iwe ni darasa kwetu. Nitamchukua mtu mmoja tu nitamzungumza leo katika watu aliosema Mtume. Nataka watu wote tukafanyie kazi kipengele hicho tupate rehema za Allah. Tusemeni insha Allah. Muda umekwenda sana, lakini Mtume anatueleza sisi umma kwamba ile siku ya kiyama Mungu atawahurumia watu aina saba tu. Hao ndio atakayewapa radhi zake kwa kuwafunika na kivuli. Mtu wa kwanza Mtume anasema al-imamu adilu, kiongozi muadilifu. Watu wengi mliokaa hapa mmeweka imani katika nyoyo zenu kwamba kiongozi ni yule anayeongoza nchi peke yake. Ijapokuwa ujumbe huu pia unatakiwa na yeye kiongozi muongoza nchi ausikie.
Kiongozi anayeongoza watu katika mtaa, ujumbe huu ausikie, angalie waja wema, masahaba wa Mtume Muhammad, namna walivyoishi na watu katika uongozi. Wewe uliokaa hapa, iga watu hawa, na wale watu wengine katika nyanja zao za uongozi waige kwa watu hawa. Mpaka Mtume kusema kwamba watu wa aina saba, basi watu wenyewe wawe mfano wa namna hii tutakayoizungumza. Kiongozi mwadilifu ni yule kiongozi ambaye huweka haki katika mazingira panapopaswa kuwekwa haki. Wewe ni mama katika familia, unatakiwa uweke haki pale panapotakiwa kutendwa haki. Unao watoto wawili, unao watoto watatu, unaowaongoza. Jaribu watoto hawa kuwafanya waishi katika mazingira ya uongozi uliokuwa bora. Akina mama wengi mnaona kwamba uongozi ni akina baba peke yao, eti kwa sababu Mungu anasema arrijalu qawamuna ala nisai, wanamume ndio wasimamizi dhidi ya wanawake. Lakini mwanamke unapokuwa katika familia yako una watoto kama mlivyokuja nao leo hapa, tambueni mkibaki majumbani nini ni viongozi dhidi yao. Muangalie mama mmoja anaitwa Ar-Rumaisa. Ar-Rumaisa ni miongoni mwa watu wa mwanzo katika akina mama kumkubali Mtume Muhammad. Mtume Muhammad. Mama huyo alikuwa akimfundisha mtoto wake kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toka mtoto anaanza kusema, mama anamueleza mtoto wake kuhusiana na Mtume, mpaka mtoto anatimiza umri takriban miaka 12, ndio Mtume anahama Maka kwenda Madina. Wakati watu wamejiandaa kumpokea Mtume, Mtume amefika, kila mmoja anampa zawadi yake. Mama Ar-Rumaisa amekaa siku ya kwanza, siku ya pili, baada ya watu wote sasa washakwenda kutoa zawadi zao kwa Mtume, na yeye anakwenda na zawadi ya kumpelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zawadi yenyewe anamchukua mtoto wake anakwenda kumpa Mtume, kisha anamwambia, ya Rasulullah, watu wengi wamekupa zawadi, lakini mimi ninakupa mtoto wangu kama zawadi, nataka awe mfano wa mwanao, umlee wewe. Na huyo mtoto tunamzungumzia hapa ndiye Anas ibn Malik, mtoto ambaye anaelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama kwa kujua kwamba mtoto wake anatakiwa kupata malezi yaliyokuwa bora, basi anayepeleka dhamana ya uongozi huo mtoto wake akalelewe na Mtume. Mama uliokuwa hapa, unao watoto, watoto wako unawalea katika mazingira ya namna gani? Mazingira ya malezi yako yanatakiwa kuwa ni sehemu ya kuwafanya watu kukuona wewe ni mama bora. Akina mama hapa, mambo yenu kama nyumbani mnayoyafanya wakati mwingine ni mambo ya hovyo. Nilimwahi kumuona mama mmoja wa Kiislamu nyumbani kwake, tumekwenda kufanya dua, eti kachukua nguo kamfunga mtoto wake katika kiuno na kisha anamuimbia nyimbo, aya kata kata wewe, katika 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 katika. Yule mtoto naye anakatika mpaka anadondoka chini, na mama anajisifu anasema, mwanangu ni mjanja sana. Inna lillahi. Lakini tumtizame kiongozi aliyokuwa bora. Mtu mmoja anaitwa Umar al-Khattab. Umar bin al-Khattab ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa Mtume, jukumu la uongozi lilikuwa ni la Abu Bakar Siddiq. Alipokufa Abu Bakar, aliyofuata katika uongozi ni Umar. Sasa yeye katika umri wa uongozi wake, hapo ndipo ninapotaka kueleza huu mkasa, na sehemu hii ndio nataka watu mkapate mazingatio. Akina baba pateni mazingatio, akina mama muondoke na faida hiyo. Sayyidina Umar yeye kapewa jukumu la kuwaongoza watu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza katika desturi kwenye uongozi wake, alitenga muda kwenda kuwatembelea watu ili atambue matatizo yanayowatesa watu, ajue shida zinazowasumbua watu. Kwa kutambua kwake atafute namna ya kuweza kutatua shida hizo. Akina mama mliokuwa hapa, mna waume zenu wengi mliokuwa hapa kule majumbani. Yule baba, ili ule uongozi uwe bora, anatakiwa kutenga muda ili akuulize wewe mahitaji yako unayotamani uweze kusaidiwa na yale unayoyataka uweze kupewa. Atenge muda mumeo ili awe kiongozi bora, akuulize, mke wangu mama Kitumbua, mimi leo mumeo sijakwenda kazini, una shida gani? Unatamani nikusaidie? Sasa jiulize wewe mama uliokaa hapa, hivi mumeo ashawahi kukuuliza hata siku moja wewe una shida gani wewe? Nini kukuuliza? Hiyo nguo yenyewe mpaka iwe ndio mmesafiri safari, mmekwenda mbali huko, tena hakuna mazingira tena, ndo anaingia dukani kununulia nguo. Wapo akina mama hapa, nguo mlizovaa kuja katika dua hapa ni nguo ambazo mmenunua kwa pesa ya michezo na upatu. Uongo? Dume amekaa tu hana habari, yeye anachojua kuacha 10,000 yake ya kula mezani, kuacha 5,000 yake, akirudi kachoka, anashika kiuno chake yale we toba, analala huyo, hana habari. Kiongozi bora anatakiwa ajue. Sikilizeni wazee, mpo huko waambieni na wenzenu, unatakiwa ujue changamoto katika familia yako. Kuacha 5,000 yako ya kula mezani sio ndio kwamba umemaliza. Unatakiwa ujue wanao wanasoma, wanao wanamjua Mungu, wanao wanamjua Mtume, na ujue changamoto wanazopitia watu wa majumbani kwenu. Kuna kina baba leo mpo hamjui hata watoto wenu wanalawitiwa mitaani, ninyi mpo na hamna habari. Wewe ukiamka asubuhi umeondoka, umerudi jioni tena, ukirudi unakuwa mkali kama umelamba ndimu. Ukifika kazi yako kutoa amri tu, leta ugali, ugali unaletwa, ugali mkubwa na mapaja ya kuku unaletewa wewe, unavua na shati, jasho linakumiminika kama hivi, unakula mpaka ushibe. Ukishiba watoto wako unawaachia vichwa tu na miguu ya kuku, mpaka wale watoto wako siku wanakwenda kwa jirani kuuliza, jamani, kwani kuku ana mapaja? Maana watoto hawajui kama kuku ana mapaja, kwa ubabe uliouweka we baba katika maisha yako. Katika kiongozi aliyokuwa bora ni yule kiongozi anayejua shida na changamoto za watu wanaowaongoza. Acha kukaa ofisini ukawaagiza watu tu, bali tenga muda. Kama wewe ni kiongozi wa jamii, mfano ni mbunge, waziri, wewe ni mwenyekiti wa mtaa, usiridhike kukaa ofisini kwako. Hebu tembea, nenda kawatizame watu, ujue shida zao, ujue changamoto zao, na utafute suluhisho la kutatua shida hizo, kama Saidina Umar alivyofanya katika mkasa huu. Moja katika masiku amekwenda kutembea kuwatembelea watu. Alipofika katika nyumba moja, anamuona mama mmoja ana watoto wawili. Mtoto mmoja analia na mtoto mwingine amelala. Pembeni kuna jungu amefunika, anapika, kinachopikwa hakifahamiki. Saidina Umar anamuuliza yule mama, mtoto huyu analia kwa sababu ya nini? Mama anasema mtoto huyu analia kwa sababu ya njaa, na huyu mwingine nimemdanganya, amepata usingizi, sasa amelala. Na hata hichi unachokiona napika si chakula, haya ni mawe nimeyafunika katika jungu hili ili wanangu wapate kuona mama anapika chakula, ili wapate kutulia, nimechoka na vilio vyao. Lakini yote haya yanawapata watoto wangu kwa sababu baba yao amekufa katika uwanja wa vita akiwa anautetea Uislamu, na mimi nasubiri kwenda kumshtaki huyo Amiri al-Mu'minin Saidina Umar, maana anaishi bila ya kujua watu anaoongoza wana shida gani. Maneno haya yalimfanya Umar kulia, machozi yanamtoka, anahuzunika. Kumbe mimi nipo katika ofisi yangu, kama vile leo ninavyokusema wewe mama, acha kuiangalia nafsi yako tu, wale unaowaongoza, hebu jaribu kuwauliza wana shida gani, wana changamoto gani, ili uweze kutatua shida zao. Kama wewe baba leo, watoto wako, mke wako, ndugu zako, kwa kuwa wao wewe ndio kiongozi wao, hebu tenga muda ili waulize, ili uweze kujua wana shida gani, uweze kuwasaidia. Saidina Umar akanyanyuka, akaenda kuchukua chakula, akafika pale mbele ya mama, akaoka mikate na akawaamsha wale watoto, akawalisha kwa mkono wake. Wewe unayenisikiliza hapa, kiongozi mwadilifu yule ambaye atafunikwa na kivuli siku ya Kiyama, sifa yake ya kwanza anatakiwa kuwa ni mwingi wa kujua shida na matatizo ya watu anaowaongoza. Jambo la pili, kiongozi anatakiwa kuangalia maslahi ya watu wake, Mambo mazuri ambayo hayatowaletea madhara. Kiongozi pia anatakiwa kufanya uadilifu pale ambapo panapaswa kufanya uadilifu. Hilo ni moja. Jambo la pili, Saidina Umar siku moja ametenga ziara, anatoka Madina anakwenda Sham, lakini katika safari hiyo aliongozana na mtumishi wake, yani kama mlinzi wake, tunaita kwa lugha nyingine bodyguard. Akaondoka naye, lakini katika safari yao walikuwa wakimtumia mnyama mmoja, kwa sababu zamani kulikuwa hakuna gari, hakuna ndege, watu walikuwa kutembea kwa miguu au kutembea na wanyama. Sasa wakamchukua mnyama kwamba huyo ndio tutamtumia katika safari yetu, na kuonyesha kiongozi mwadilifu anapaswa kuwa vipi. Wewe uliokaa hapa ni kiongozi wa nafsi yako, lakini kiongozi kwa watu wanaokuzunguka. Hata ikiwa wewe ni dada ambaye una watu chini yako wanakutizama wewe, matendo yako yawe ni sehemu ya mfano wa kuvutia kwa wale unaoongoza. Leo mpo akina mama hapa, mkiamka ni matusi, mkilala ni matusi. Wengine mkiamka ni nyimbo, mkilala ni nyimbo. Shoga wangu, nilikuambia utajijo, utajijo, unalala. Mwingine anaimba haya, kama nilikuambia hivi ndio imekuwa vile. Mwingine anaimba mambo ya hovyo, ndio anaweza kulala. Maisha yako kama kiongozi basi yawe ni mfano kwa watu unaowaongoza. Wakapangiana kwamba mimi nitampanda mnyama huyu hatua 50. Zikitimia hatua 50 nitasimamisha mnyama, kisha na wewe mpande hatua 50. Makubaliano ndiyo hayo. Sasa wakaanza safari yao, wanatoka Madina taratibu, wanakwenda katika mji wa Sham. Wakati wanakaribia Sham, zile hatua zilikuwa zimeisha za Saidina Umar kumpanda mnyama, hatua zake zimekwisha. Hatua zilizobaki anatakiwa mtumishi apande mnyama. Mtumishi kwa kuona heshima ya bosi wake akamueleza kwamba bosi wangu, najua zamu yako imekwisha na sasa ni zamu yangu, lakini ninachokuomba tumia zamu yangu pia mpande huyu mnyama, maana wale watu wa Sham wamejiandaa kukupokea wewe. Ikiwa wewe utatembea kwa mguu nikampanda mie mnyama itakuwa aibu. Lakini Saidina Umar akasema hapana, makubaliano yetu ni kwamba mimi nitampanda mnyama huyu hatua 50 na wewe umpande hatua 50. Za kwangu zimeshakwisha, sasa ni zamu yako. Haijalishi kwamba mimi ni kiongozi, mimi ni nani, nikihalifu yale tuliyokubaliana mbele za Allah, naogopa nini Mungu nitakwenda kumjibu. Saidina Umar akatembea kwa mguu mpaka anaingia Sham. Leo mpo hapa, watu ni viongozi katika familia zenu. Yapo mambo huwa mnaweka kama sehemu ya ratiba katika maisha yenu, lakini nyinyi mliokuwa viongozi ndio bora na ndio wengi wa kuvunja mambo hayo na kuwafanya muwe ni viongozi wabaya, viongozi ambao hamueleweke mbele yenu wapi, nyuma yenu wapi. Mkiweka sheria hii nyinyi ndio mnavunja, nyinyi ndio mnakuwa watu wa kwanza kuharibu kila mpango mzuri ambao wenyewe mnakuwa wenye kuuweka. Na kuombeni akina mama ili tupate rehema ya Allah ya kufunikwa na kivuli siku ya Kiyama, na kuombeni akina baba tupate rehema ya kufunikwa na kivuli siku ya Kiyama. Tujitahidi tuwe ni watu waadilifu katika nafasi tunazopewa. Tusemeni insha Allah, tusemeni insha Allah, tusemeni insha Allah. Nimuongeze mmoja wa pili kwa kuwa watu wengine wamechoka, naona wengine wameamua kulala kabisa, na baadaye tutawaamsha kwa sababu sasa tunataka tuondoe na wale maadui wanaotutesa katika milio. Tusemeni insha Allah, tusemeni insha Allah. Mtu wa pili katika watu saba hao nitamchukua yule wa mwisho, mtu ambaye kakaa peke yake kwa siri akayakumbuka mabaya yake, kisha akayatizama na mema, akagundua nafasi yake kwa Mungu sio mzuri kwa madhambi yake, akaamua kulia mwenyewe kwa madhambi aliyokuwa nayo. Wewe unatakiwa ukae ujitizame mazuri yako na ujitizame mabaya yako. Ukihisi huna nafasi mzuri kwa Allah, ukae udondoshe mchozi kwa sababu ya la ilaha. Lakini nyinyi wengi wenu hapa hamwezi kulia kwa sababu ya madhambi yenu. Ndio kwanza ukifanya dhambi hili unawaza kesho ufanye dhambi gani kubwa kuliko la jana. Leo ukimwona mtu analia, analia ni vitu vinne tu.
Kama ni mwanamke basi labda kaachwa na mumewe, na yule mume alikuwa anampenda, ndio mtu anaangusha kilio, nini mume kaniacha. Mwingine analia anaumwa, kalala kitandani, anaona sasa nitakufa leo au kesho, ndio mtu analia. Mwingine analia kama amefiwa, ndio mtu analia. Na mwingine analia kama kaibiwa. Ijapokuwa huko kwenye kufiwa siku hizi kidogo kumekuwa na mtihani. Mimi kila nikichunguza nagundua watu wengi katika misiba wanalia kama ni sehemu tu ya ada na desturi. Watu hawalii vizuri, hawalii kwa uchungu, kwa maana eti nimefiwa. Wengi wenu ukitaka kuliamini jichunguzeni nyinyi mnapokwenda katika kuzika. Mimi nishawahi kumshuhudia mama mmoja wa dada wawili. Kaja dada mmoja, yeye ni mkubwa na simu yake ana chat. Hizi simu zetu za kuparusa siku hizi tunazo zile simu ambazo tunaparusa, smartphone. Yule dada ana chat na watu wake. Alipokaribia kufika katika eneo lile la pale msibani, akaweka simu yake katika mkoba, anaanza kulia kote huko katoka vizuri tu, hali afanye chochote. Kafika msibani ndo anaanza kulia, jamani wewe, amekufa Mwajuma jamani wewe. Akatafuta sehemu akakaa. Muda si mrefu akatoka dada mwingine, wamevaa sare, kumbe yule aliyotangulia ni mdogo, yule anayekuja ni mkubwa. Dada mtu naye kufika pale katizama, mdogo wangu kakaa pale, naye kajianzishia kilio, anakwenda kukaa pale kwa mdogo wake. Alipofika anataka kukaa, angalia kilichotokea. Ndio maana nasema wengi hapa mnaliaga tu ili mradi watu waone unalia. Huyo mdogo mtu akiwa analia na dada mtu analia. Sasa mdogo mtu anamwambia dada yake, dada usikae hapa chini, kuna mavi ya kuku, sogea pale au zoa kwanza. Sasa watu wengi mnalia katika misiba, sio kana kwamba wanalia kwa sababu ya uchungu. Tumuombe.